Ndugu mwandishi, kwanza nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Neema Emmanuel Kiusa, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Ilala. Ndugu mwandishi, ni kweli tulikuwa tuna mkutano, lakini hiki ni kikao cha baraza la UWT ambayo ni kikao cha kikanuni ambao kwa mwaka huwa tunafanya mara mbili. Na siku ya leo tumekutana kama kawaida, tumejadili ajenda mbalimbali ikiwemo uchaguzi uliopita, lakini na uchaguzi ulioko mbele yetu. Ahadi yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwenda kuhakikisha anaenda kupata kura nyingi za kishindo. Sisi kama wanawake, Mama Samia tutasimama naye kidete, lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kupendekeza jina la mgombea kupitia nafasi ile ya urais. Wamempendekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa CCM Taifa. Hivyo basi kwetu sisi kama wanawake imekuwa ni fursa kubwa sana, kwani kuanzia Tanzania ipate uhuru zaidi ya miaka 60 na hatujawahi kupata rais wa kuchaguliwa kwa kupigwa kura mwanamke. Kwa hiyo Mama Samia, popote ulipo, isikie sauti kutoka wilaya ya Ilala, tunakupenda na tutakuunga mkono 100% kwani makubwa uliyofanya katika njia yaelezeke, hususan wilaya yetu ya Ilala. Lakini tukushukuru kwa kuturudishia mikopo ile ya akina mama 10%, ambapo 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Wanawake kweli ni jeshi kubwa. Wito wangu mimi kwa wanawake katika kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, baadhi ya wanawake wengi wamekuwa wana matamanio ya kuwa viongozi. Mimi niwahakikishie hiki ndio kipindi chenu, msirudi nyuma. Unajiona ni mwanamke, unaweza, una nguvu, usiogope, hususan ukiwa ndani ya wilaya ya Ilala. Viongozi tupo, tunakukaribisha uje utueleze unachokihitaji na sisi tutakusaidia kwa kadiri tuwezavyo, na matokeo yake unaweza ukashinda kwa kishindo ama kura hazijatosha, lakini inakuwa ni sehemu ya wewe tayari kukufunza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Uongozi unapewa, unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanawake wote wanaowiwa kugombea nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki cha uchaguzi, tunawakaribisha wasikae manyumbani, wasikae kinyonge. Hizi nafasi ni za kwetu wote.
Jina langu naitwa Mariam Bakari, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Leo tulikuwa na baraza na baraza letu ni la kawaida, kwa maana baraza hili litakiwa lifanyike Disemba, lakini kupitia maelekezo tumeamua kulifanya mwezi huu wa Januari. Ahadi na maelekezo, tunayo ahadi ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa juzi na mkutano mkuu kuwa mgombea wa urais mwaka huu 2025, Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha Mheshimiwa Rais anapata kula nyingi sana za wanawake kutoka wilaya hii ya Ilala, hasa sisi UWT. Lakini pia niwaombe na kuambia viongozi wangu wa UWT Taifa kwamba sisi tunachapa kazi za UWT na nina hakika wilaya hii ya Ilala UWT ni zaidi kuliko, yani ni zaidi hata uchaguzi wa serikali za mitaa UWT ndio tuliongoza katika uchaguzi huu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Jina naitwa Chief Sylvester Yaledi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Hivi punde tumemaliza baraza la UWT wilaya ya Ilala, baraza ambalo limekuwa ni lenye mafanikio makubwa. Na katika kikao cha baraza la UWT wilaya tumekutana na wanawake wote wa wilaya ya Ilala ambao wanawakilisha kata zao kwenye baraza hili. Katika kikao hiki kulikuwa kuna agenda mbalimbali ikiwemo agenda ya uhai wa jumuiya, kwa maana uhai wa jumuiya UWT na chama kwa ujumla. Lakini kupitia kikao hiki tumeweza kutathmini uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita na namna ambavyo wanawake ama UWT wilaya Ilala walivyoshiriki kwenye uchaguzi na kuletea ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yote 159. Lakini pia kupitia kikao cha leo tumeweza kuweka mikakati na utaratibu wa kujipanga kama jumuiya ya UWT kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana zoezi la uandikishaji na uchaguzi mkuu 2025. Kiuhalisia na kiujumla, nimechokipata kutoka jumuiya ya UWT wilaya ya Ilala ni mwamko mkubwa Wa wanawake walionao kuhusiana na uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana urais, madiwani na wabunge, na ukizingatia mgombea wa urais ni mwanamke mwenzao Dr. Samia Suluhu Hassan, wana ari, wana morali kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi huu kikamilifu.